Mbavu. Tuli, yani ukiweka mkono nafuta. Ukiweka mkono nafuta. Sawa? 2, 3, tulia. 4, tulia, kimya. 5, 6. Yaani nyinyi mnaambiwa mje shamba kwa ajili ya kulima, mnakuja mnapumzika. Kwenye kula mnakula hata mara moja mje kusema kwamba baba mdogo tunapumzika kula. Pumbavu. 7, 8, 9, 10. Toka! Toka kule. Sogea. Wewe. Shika. Shika hapo. Pumbavu. Moja. Ukishika nafuta. Ukishika nafuta. Shika huko. 2. Tulia. Kimya. Yaani inapofikia swala la kulima mnasema mmechoka, si ndio?
Hapana baba mdogo.
Shika. 1, tulia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kimya. 10. Shamba. Chukua jembe shamba. Kimbia. Pumbavu. Chukua jembe shamba. Kimbia. Shenzi nyinyi. Na leo hakuna kula mpaka mmalize huko. Pumbavu. Ala. Ta ujinga hapa. Kelele huko. Jinga kabisa.
Kibuna mdogo wangu.
Abe kaka.
Haya mateso tunayopitia siwezi kabisa kuyavumilia. Hata angekuwa mnyama wa design gani asingeweza kabisa kuvumilia haya mateso. Mimi nimekuja na wazo.
Wazo gani kaka?
Ni bora tutoroke twende mjini.
Tutoroke? Sasa kaka, si tukitoka kule si tuna ndugu mjini.
Ona mdogo wangu, shule sasa hivi hatuendi. Shambani kila siku sisi. Kinachoniuma zaidi mali ni za marehemu baba yetu. Lakini sisi ndio tumefanya kama wafanyakazi.
Tuvumilie tu kaka yangu. Haya maisha yana mwisho, tuvumilie tu.
Sawa, wewe endelea kuogopa. Lakini ukifika wakati mimi nitaondoka na sitokushirikisha. Sawa.
Kwa mimi unaniacha? Kaka. Kaka.
Bwana Matunge bwana, nimekuita hapa. Nadhani hiki kieneo unakiona? Kuanzia pale mpaka pale.
Wewe umesema kuanzia pale hadi pale?
Kuanzia pale kwenye kile kishina kile mpaka pale.
Mpaka pale.
Ehe.
Kwa kuja huku?
Kwa kuja huku. Kwa kuja huku kutoka hapa na mpaka pale. Bwana, nataka utafute mteja niuze. Kwa sababu bwana majukumu ni mengi sana. Na kama unavyojua toka fariki marehemu kaka, mimi ndo kila kitu. Sasa na wale vijana ambao unasomesha, mimi bwana nishapwewa. Sasa kama nimepwewa, nishakoligwa. Unajua kukoligwa ni kuandamwa na majukumu kupita kiasi. Sasa nimekaa nimefikiria hichi kieneo unachokiona hichi. Hichi bwana nitafutie mteja, nataka niuze. 1,700,000. Kwa sababu majukumu sasa hivi niliokuwa nayo ni makubwa mno. Watoto wanatakiwa niwasomeshe wale watoto wa marehemu kaka. Na kuna mahitaji mengine ambayo yanayohitajika na mimi sina kitu, nimechalala. Kwa hiyo tafuta mteja tuingize sokoni.
Sawa. Bwana Kayunge.
Ndio.
Mimi nitaita mteja.
Sawa.
Lakini Ninachofahamu toka marehemu kaka yako alipofariki
Ndio.
na walikuteua ndio kuwa msimamizi wa mirathi. Je, ili swala familia pamoja na watoto wa marehemu wanalifahamu kama wanataka kuuza eneo?
Kuhusu hilo swala halina shida, kwa sababu hata hapa mimi wazo la kutaka kuuza hizo pesa ni kwa sababu ya wale watoto wa marehemu kaka. Unajua wale wanasoma, na licha ya kusoma kuna mahitaji mengi sana wanahitaji. Si umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo wewe hilo halina shida kabisa, ni mimi ndo msimamizi wa hizi mali na mimi ndo kila kitu, na wale watoto nimewashirikisha na wamekubali. Kwa hiyo wewe tafuta mteja ndugu yangu, mambo yaende sawa. 1,700,000.
Je, umekaa vizuri na familia yako?
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida kabisa. Hilo halina shida.
Basi sawa bwana, so leo na kesho kutwa nilete mteja hapa tuuze, tushakula hela bwana. Unajua hela bwana. Hela ina nikishaingia tumboni bwana, kuirudisha na kwa ni mtihani shehe wangu.
Haina shida. Yaani bwana Matunge haina shida, na nikuondoe hofu. Haina shida kabisa. Wewe lete mteja.
Basi sawa, haina shida shehe. Haina shida.
Basi tutakutana baadaye kwenye kijiwe cha kahawa.
Haya haya.
Haya. 1,700,000.
Haya nana.
Haya, sawa.
Oya Kibona, siku hizi ndugu yangu, mbona haufiki shuleni? Shida nini? Maana una muda mrefu kabisa yani utokelezei shuleni.
Da, wewe acha. Yaani mambo unayopitia, yaani sistahili kabisa hata kuyazungumza mbele yenu.
Unajua sisi ni marafiki zako na tupo kwa ajili ya kushauriana maisha mazuri, vitu vizuri. Unaona? Kwani bado ungetuambia kwamba ni changamoto gani ambayo inakufanya usifike shule? Kwa sababu sisi wenzako bado tunaendelea na masomo. Na vipindi vingi sana vinakupita shuleni, wewe upo nyumbani. Shida nini?
Mwache mwenzako alime. Shule ndo nini? Wamesoma wangapi? Na leo tupo nao kwenye kilimo nani? Huyu ataenda kuandika nini sasa shuleni? Ataenda kuandika mpunga? Au ataenda kuandika mahindi? Kutwa nzima na tunamwagilia hapo, ataenda kuandika nini?
Yaani siku zote mtu ambaye hajapata nafasi ya kwenda shuleni, akikaa na mwenzake lazima amshauri ujinga wa kutokuendelea na shule. Wewe kwa sababu haujapata nafasi ya kuendelea na elimu, na ndio maana sasa hivi unamshauri mwenzako ujinga. Mwache mwenzako apambane na elimu. Elimu ndio kila kitu, kwa sababu hata hicho kilimo chenyewe ambacho unacholima wewe bila elimu hakikusaidii chochote kile. Kwa sababu lazima ukisoma unaweza ukapata elimu hata katika masuala ya kilimo, unajua kwamba ni namna gani ya kulima ili kupata mazao mengi. Hayo mazingira ambayo unayozungumzia wewe unayopitia ni magumu, ni aina gani? Kwa sababu sisi ni marafiki zako, ni bora ukatuambia na sisi tukajua ni namna gani ya kukupa ushauri. Unaona, shule ni muhimu ndugu yangu.
We baba we. Mbona wewe king'ang'anizi sana? Wewe mbona king'ang'anizi sana? Sisi utuache tuendelee kulima huko. Wewe kama unaipenda sana elimu si ukasome huko? Si umeambiwa mazingira? Amini kwamba mazingira magumu sawa? We tuondoke. Si unajua babako mdogo yule? Itakuja mikwaju sasa hivi tuwe tukaendelee kulima huko.
Kibona, ushawishi ndugu yangu huyo. Elimu ndio kila kitu sasa hivi.
Haya msomi, safari njema.
Bwana Matunge, na jambo hapa kidogo nataka tuzungumze. Unajua mimi na wewe urafiki wetu wa muda mrefu. Sasa bwana, nataka tukomaze urafiki uje kwenye udugu. Na nilichofikiria mimi na binti yangu yule Kibuna pale, mtoto wa marehemu kaka. Yule binti bwana sasa hivi asomi na hamna msomaji pale.
Sababu kumsomesha mtoto wa kike sawa na kutonga maji kwenye kinu. Maana wakishaanzaga michezo yao ya kishenzi tu, akili yote inakuwa inawaza ujinga. Sasa kuharibikiwa na kuwahi kabla kuharibikiwa ni bora kuwahi kabisa. Nataka nikuozeshe yule. Lete barua uje umuoe. Mimi na wewe sasa tutoke kwenye urafiki tuje kwenye ujamaa na undugu. Si unanielewa shehe wangu?
Mbona maneno mapya tena?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ninachojua yule binti yako au mtoto wa marehemu kaka yako, Nachofahamu mimi ni mwanafunzi.
Ndio. Yule sio mwanafunzi na yule asomi. Unajua yule binti yule, kitu ambacho hata marehemu kaka nafikiri hakukijua. Na nahisi yule kuna ujinga ujinga alikuwa tayari kashaanza kuufanya yule. Sasa mimi nimekaa nimefikiria nikaona nguvu ambazo za kumsomesha yule ni bora hizo nguvu nizitie shambani. Tutapata mazao. Haya, umemsomesha akapata mimba na mjinga mjinga. Umepata faida gani? Kwa hiyo yule bwana kwa swala la shule, yule asomi. Wewe njoo uoe. Njoo uoe na kile kitoto bado kibichi kile kama unavyokiona. Kitoto cheupe kidogo dogo kile. Wewe njoo uoe she. Si umenielewa vizuri? Njoo uoe. Mtoto yule bado mdogo yule, bado yani bado mbichi. Shehe wangu.
Sawa shehe wangu, anishangaza kusema mtoto asome yule wakati kipindi marehemu baba yake yupo alikuwa anasoma vizuri sana.
Mimi nakwambiaje?
Ushaona, na babake kila nikikutana naye njiani. Naenda kuripoti shule mwanangu, naenda kuripoti shule. Sasa wewe unavyoniambia mtoto asomi na nije nimuoe, wanishangaza shehe wangu. Mimi najua yule mtoto ni mwanafunzi ndugu yangu.
Hapana, Kibuna asomi. Kibuna asomi. Tena ondoa wasiwasi kabisa shehe. Wewe lete barua. Lete barua umuoe binti yule. Sasa chelewa chelewa watu wakuwahi. Shauri yako. Kitoto kibichi kile. Oho. Simuona rangi ile. Sasa hizi?
Salama kwema.
Kwema. Aisee, kwa kama bahati kukutana njiani. Maana hata hivyo nilipanga baadaye nije kwako.
Una mapya tena leo?
Kuna jambo na jambo la heri kabisa hili. Kwa hiyo haina haja kuchelewesha tena. Bwana, mwanao bwana amepata mchumba. Bwana Matunge. Yule mjukuu wa mzee Kisisi.
Namjua.
Ukoo wa kina Likambundu kama unafahamu.
Ni vizuri.
Sasa yule bwana anataka kuja kumuoa Kibuna. Na kuibia tu hizi habari. Lakini kubwa zaidi tutazungumza baadaye. Kwa sababu tumekutana njiani nikasema bora nikwambie ili mradi ujue kabisa hata baadaye nikija tunakuwa hatuanzii mwanzo. Habari zitaanzia kati.
Ndugu yangu anatafuta matatizo.
Kwa nini?
Kibuna mwanafunzi. Kibuna bado mdogo. Uliona wapi mtoto anazusha kama vile?
Kwanza Kibuna hamna msomaji pale. Yaani hilo swala la kusoma hili sikumize kichwa. Hakuna msomaji. Na yule mtoto nafikiri kuna michezo kashaianza siku hizi. Aendelee kupoteza muda shuleni kwa sababu pale hamna akili hata moja pale. Hamna akili kabisa kwa Kibuna. Tutakuja kuletewa tumbo ambalo halina baba. Bora ili jambo lilivyokuja tumuozeshe tu. Kama kuharibikiwa akaribikiwe huko kwa mumewe.
Kakaangu mimi, serikali na mkono mrefu. Hata uwe chini ya shimo serikali inakuona. Tukimuozesha ile baba tutafungwa. Una nchi ya jela, mimi naishi ya jela, wote tunaenda kwenye debe.
Sasa swala la serikali ili swala linafanywa kimya kimya kama kinda buguruni. Umeelewa? Serikali haitojua, kwani yule akiolewa, haya nani atakayejua? Nani atakayeenda kusema kwa serikalini kwamba huyu kaolewa, si vipi na vipi? Nani? Alafu mimi nitakachokifanya nitazungumza na mwalimu mkuu. Sawa? Atafutwa jina. Umeelewa vizuri? Atafutwa jina, aonekane tu ni mtoro au ni mtoto ambaye alishafariki muda mrefu. Ndugu yangu.
Ushafikia roho hiyo ndugu yangu?
Oho.
Sina maamuzi, wa kike nitabakia kwa wa kike, uliachiwa majukumu sasa hivi baba ni wewe, wewe ndio kila kitu kwetu. Ngoja mimi niondoke zangu maana shamba lenyewe lishaanza kunichosha.
Uvivu.
Uvivu wapi?
Sawa, mimi hapa sasa hivi naelekea kwa mzee Kuchuma hapo. Tunaenda kujadili kwanza kidogo. Kuna masuala pembejeo katika lile shamba la ufuta kule.
Basi hamna tatizo. Utakuja basi nyumbani maana nimechoka mimi.
Haya, haina shida. Haya, sawa. Oh, serikali. Sasa kwa mfano tukamuozesha huku, nani atakayejua? Serikali gani itakayofika mpaka huku?
Yaani ndugu yangu ndio hivyo. Yaani ninavyokuambia Kanishangaza, unajua jana ndugu yangu nimekutana naye ananiambia tu kwamba anataka kumwozesha Kibuna. Acha tu.
Mbona mnaendekeza dhiki hivyo? Yaani yule mtoto mdogo kiasi kile mnataka mkamuozeshe hata miaka 18 bado.
Yaani hicho ndio kilichonivuruga mimi. Mimi nimeshamshauri, nimeshamwambia, nimeshaongea. Lakini mwenzangu kakumalia swala lake hilo la kumuozesha.
Hivi mnaujua mkono wa serikali yenyewe? Mnaujua mkono wa serikali? Mtaenda kunyea debe uko mzima, mtaamini.
Wewe acha tu.
Mtoto mdogo kama yule mnataka mkamzie haki kwa nini? Yaani mnamnyanyapaa, mnamnyima haki yake ya msingi.
Yaani nakwambia mimi nishasema akimuozesha mimi kijijini sipo. Kijijini sipo, namwachia yeye akanyee hiyo ndoo huko gerezani. Ninavyoliogopaje? Polisi mwenyewe namuogopa nikimuona. Hayo gerezani mimi nitaweza, si ndio nitachinjwa mimi jamani, nichanganyikiwe huko.
Na ndugu yangu sije ukategemea kwamba mtakamatwa muende huko jela mkategemea mimi nitakuja niwaletee hata chai hata uji. Sitokanyaga, maana ujinga ni wa kwenu. Hamwezi kufanya uzembe kama ule. Alafu mtegemee kuna mtu atawasaidia, hakuna.
Tumwache tu aamue maamuzi yake anayotaka. Mimi nimeshaongea kama shangazi, nimechoka. Haya, mamlaka nimwachie kwa sababu hata mali kakabidhiwa yeye ndio mtoto wa kiume. Mimi nimeonekana kama sio kitu.
Kanye ndugu yako.
Haya, nitaongea nini atanielewa?
Kanye. Na usipokuwa makini na huyo ndugu yako, utakuja kuniambia serikali ya sasa hivi haitaki kabisa masiara. Serikali ina mkono mrefu sasa hivi. Nyie mnakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu, mnadhani itawachekea?
Mchicha unatakiwa umwagiliwe, sawa? Nendeni kule. Karibia na kwa mzee Nyamataga pale. Mchote maji, mwagilie shamba lote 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 lote. Alala msije mkakanyaga. Sawa? Msije mkakanyaga. Sisi tumeelewana vizuri?
Sawa.
Ehe, mwagilieni, mimi nipo hapa. Mshamaliza tutakunywa chai. Sisi tumeelewana vizuri?
Sawa.
Ah, basi nendeni. Kuweni makini sana, sawa?
Haina shida.
Haya.
Msisahau na yale matembele, sawa?
Mke wangu umenikumbusha. Na matembele msahau. Sisi tumeelewana vizuri? Ah, nendeni, nendeni, nendeni. Ah. Nendeni. Yaani mke wangu mwaka huu yani tufanye hima tuhakikishe kwamba mazao yote tunayasimamia ipasavyo.
Sema watoto wako wamekuwa wavivu wavivu siku hizi.
Mtawanyosha. Ah, tatizo sio kwa wanalewa makapani na baba yao. Kaka marehemu kaka alikuwa analea vibaya sana.
Maana wanakuwa alafu yani utendaji wao wa kazi siuelewi. Yani kumwagilia mpaka mpigizane kelele kama vile hawajui jukumu lao ni nini.
Wewe subiri tu. Kunguta mikwaju tu. Mikwaju mingi basi wananyoka. Yaani mtoto ukimuona kapinda wewe mikwaju tu.
Ongea nao sana.
Tandika mikwaju. Wewe si nimekwambia
Unaona?
sogea mbele huko.
Wameshaanza kuwa na viburi hawa. Sijui ndio wameshakuwa wakubwa.
Tawaumiza.
Nise.
Kiwango hindi limekubali.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Hindi limekubali kweli kweli.
Tutavuna. Mwaka huu tutavuna sana.
Niandalie chai. Naomba nikae hapo niandalie chai kwanza ninywe.
Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia.